Leo katika vyombo vya habari kulitolewa taarifa iliyokuwa na kichwa cha habari kisemacho kashfa polisi yahusishwa na kutekwa kwa baba na mwanawe. Taarifa ilieleza kuwa waliopotea ni Damas Bulimbe na mwanaye Lucas Bulimbe, na walipotea toka tarehe 15 mwezi wa 11 2023 baada ya baba huyo kumdhamini mtoto wake huyo kutoka katika kituo cha polisi Kakubilo kilichopo Busanda mkoa wa Geita, ambako alikuwa anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji ya shangazi yake aitwaye Nyamiti Bulimbe yaliyotokea Novemba 8, 2023. Tukio hilo la mauaji lilikuwa ni la kutisha na la kinyama, ambapo alikatakatwa kwa vitu vyenye ncha kali. Mlolongo wa kuibuka matukio haya kulingana na uchunguzi ambao ulishafanyika hadi sasa na unaoendelea kufanyika ni mgogoro wa kugombea shamba la urithi kati ya Damas Vedastus Bulimbe na ndugu zake, akiwepo huyu Nyamiti Bulimbe ambaye kwa sasa ni marehemu. Ugomvi huo wa shamba uliwafikisha hadi mahakamani na mahakama ikaamua kwamba shamba hilo ligawanywe na kila mmoja apewe sehemu yake. Ndugu wengine waliridhika na uamuzi huo wa mahakama, akiwepo huyu Nyamiti Bulimbe aliyeuawa Novemba 8, 2023, ila Damas Vedastus Bulimbe hakuridhika na maamuzi hayo. Kutokana na hilo, vilianza vitisho vya kutishiwa kuuawa vilivyodaiwa kutolewa na Damas Vedastus Bulimbe dhidi ya ndugu zake ambao waliamua kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi, na akakamatwa na akafikishwa mahakamani kwa CC namba 180 ya 2023. Aidha, Damas Vedastus Bulimbe aliamua kwenda kukata rufaa dhidi ya maamuzi ya mahakama ya chini ya kugawa hilo shamba la urithi, na Nyamiti Bulimbe aliongoza ndugu zake kwenda kujibu hizo hoja, na ilipofika Novemba 8 ya 2023 ndipo akauawa kikatili. Tuhuma za mauaji zilielekezwa kwa Lucas Magambo Bulimbe ambaye ni mtoto wa Damas Vedastus Bulimbe, kwa maelezo kwamba wanamhisi kwa sababu baba yake alimruhusu yeye kulima katika shamba hilo na wengine kuwakataza, na wakati wa msiba yeye na baba yake hawakuhudhuria msiba huo, pamoja kwamba huyo ni dada na shangazi. Kutokana na tuhuma hizo, Lucas Magambo Bulimbe alikamatwa na kuhojiwa, lakini hakupatikana ushahidi wa kuunga mkono hizo hisia. Kwa hiyo ikabidi adhaminiwe Novemba 15, 2023. Lililo wazi ni kwa mujibu wa uchunguzi uliofanyika hadi sasa ni kwamba ni familia ambayo ipo kwenye uhasama mkubwa kutokana na mgogoro wa shamba lililoachwa na Bulimbe Mswaga ambao umepelekea mauaji na hawa wawili kuripotiwa kupotea. Uchunguzi unaendelea kufanyika ambapo makao makuu ya polisi ishatuma wapelelezi ili kubaini na kupata ushahidi wa watu waliohusika katika mauaji ya Nyamiti Bulimbe. Pili, kupata ukweli wa kisayansi kwa nini mmoja wa wanafamilia ya Damas Vedastus Bulimbe ambaye anaonekana kuwasiliana naye, lakini alipohojiwa alikana au alikataa kwamba hajawasiliana naye, na alipoulizwa simu yake iko wapi akasema simu hiyo imepotea. Tatu, kuendelea kuchunguza wapi walipo Damasi Vedastus Bulimbe na mwanaye Lucas Magambo Bulimbe, na ni sababu zipi zinawafanya kutoonekana kwao? Ni kutokana na uhasama uliopo au kuna sababu nyingine? Jeshi la Polisi litaendelea kufanya uchunguzi au kuchunguza kwa karibu sana taarifa zote za watu ambao zimetolewa kupotea hadi pale ukweli utakapopatikana, ikiwa ni pamoja na tukio hili ambalo tunalizungumzia. Pia tunatoa wito kwa mwenye taarifa sahihi na za kweli atufikishie ili zifanyiwe kazi na ukweli upatikane. Tukumbuke, hisia pekee bila ushahidi mwingine wa kuziunga mkono kwa mujibu wa sheria haziwezi kutusaidia kwa kiwango kinachotakiwa.